Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kwenye taarifa yetu kuu, serikali imekabidhi ripoti ya ukaguzi wa mfumo wa malipo ya mishahara ya watumishi wa umma kwa idara ya upelelezi DCI na kutoa nafasi ya uchunguzi wa sakata ya mfumo huo na ulaghai wa malipo ya jumla ya shilingi bilioni 6.2. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema uchunguzi huo ni sehemu ya marekebisho yanayoendelea ya kuondoa wafanyikazi hewa na kuimarisha uwajibikaji kwenye usimamizi wa pesa za umma.
Waziri wa Utumishi wa Umma, Ustawi wa Wafanyikazi na Mipango Maalum Geoffrey Ruku mnamo Jumatano alikabidhi idara ya uchunguzi wa kesi za jinai ripoti rasmi ya ukaguzi wa mifumo ya ulipaji mishahara ya watumishi wa umma na kuashiria mwanzo wa uchunguzi wa uhalifu unaoshukiwa katika shughuli ya ulipaji mishahara uliogunduliwa wakati wa ukaguzi wa kitaifa.
We are starting with 12 state departments, which the report is ready, that we can be able to pinpoint. There are some irregularities which happen here and there. It's for the DCI to know whether it's criminal or not. Because as a ministry, we don't have that capability. Probably there was one or two questions which was not properly asked or some document not submitted. But we see, we have some evidence within the system that some changes happened within the human resource information system.
Ili kuboresha usimamizi katika shughuli ya ulipaji mishahara, serikali imeagiza wizara zote, idara, mashirika na serikali za magatuzi kuhamia hadi mfumo wa habari za wafanyikazi katika kipindi cha mwezi mmoja.
If they fail to do that within a period of 1 month, the salaries will not be remitted to those government agencies who have not been onboarded on HRS. The HRS as it is today is robust enough, is capable of onboarding all government agencies, all county government of the Republic of Kenya.
Kwa mujibu wa Ruku, mfumo huo utaruhusu ufuatiliaji wa wakati wa shughuli za ulipaji mishahara na kurahisisha kutambua mabadiliko yasiyoidhinishwa pamoja na kutokomeza wafanyikazi hewa. Serikali pia imeanzisha vitengo vya ukaguzi wa ulipaji mishahara kwenye wizara na idara zote za serikali.
We have formed payroll on the teams in each and every state department. And this is the case also. We will do the same in all county government in the Republic of Kenya, so that we can have audits of the payroll on monthly basis, so that we can be able to get what's happening, not at the end of the financial year, but each and every month.
Mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa kesi za jinai Jenerali Amin Mohamed kwa upande wake alisema kwamba uchunguzi utatekelezwa kwa usawa na kwa mujibu wa sheria.
This investigation, ladies and gentlemen, will be undertaken within the shortest time possible, and we are committed to recovering any public funds lost through these malpractices. Of course, this being a matter of national serious national concern, we shall endeavor to be updating the public on the progress of our investigations as and when necessary.
Jacqueline Macharia, Darubini.